Tuko hapa katika kigoda chetu, basi huwa tunakuwa na wageni kama kawaida yetu hapa, na hii leo tunaye mgeni ambaye tayari tulishafanya naye mazungumzo, lakini ameambatana na mtu mwingine utakuja kumfahamu hapa, maarufu kwa jina la Yamyausi.
La ya Mnyausi
Nimepatia.
Kabisa kabisa.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana, pole na majukumu.
Nashukuru Mungu. Karibu sana, tunaomba tukufahamu pia.
Mr. Elia Mauza PhD. Yeah.
Karibu pia. Tulikuwa tuna Jumamosi, tulikuwa pale Dabalo
Asante sana.
Na
na zoezi ambalo tayari ushakuwa umelizungumzia hapa, nini ambacho mnakwenda kukifanya pale Dabalo. Tupe picha, hali ilikuwaje?
kwa kweli safari yetu ilikuwa nzuri, ndo tumeanza mashindano ya Asili Yetu Festival. Tulianzia mjini Msanga, kijiji cha Msanga, kata ya Msanga. Tulivyomaliza pale tukaenda Dabalo, wilaya ya Chamwino. Na kwa hiyo hiyo siku moja.
Kwa siku hiyo moja. Okay.
Na bahati nzuri tulimaliza vizuri, na tulivyomaliza tumepata tayari watu wanaoweza kuja kushiriki Dodoma, walichaguliwa vikundi vitatu. Vikundi vile vitatu ndio vitakavyokuja kushiriki hapa jijini Dodoma.
Kwenye hizo sehemu zote mbili.
Naam. Maana ile yote ni wilaya moja. Sisi kila wilaya moja tunachukua vikundi vitatu. Ya
Kwa Chamwino tayari washindi watatu wamepatikana.
Chamwino tayari.
Mwitikio ulikuwaje?
Kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri. Tumewakuta watu, vikundi vingine vimelala pale. Yaani jinsi gani wanavyopenda shughuli zao za utamaduni. Walitoka wanakotoka wakaja kulala pale pale kiwanjani.
walilala pale. Hii kulala pale inawezekana ikawa sio hamasa tu labda, au kuna namna fulani utamaduni ulikuwa unafanyika ili watu washinde.
Hapana, ile ni hamasa kwa sababu anaona tulimwambia saa 2 tunaanza. Kuliko achelewe, bora aje awahi alale pale. Ile ni hamasa tu, hakuna taarifa nyingine.
Okay.
Ile ni hamasa tu.
Nikajua mambo yetu yale ya kiutamaduni kidogo kwa pale
Ulivyokuwa unasema hivyo mimi nikakumbuka mara mwisho tumezungumza ni kwamba watu wana uwezo, watu wanapenda vitu vyao lakini hawapati nafasi.
tuweke uwanja vizuri.
Inawezekana hii ni ile wanasema kwamba kipofu kauona mwezi.
La hasha. Hicho unachosema ni sahihi. Watu tulikuta wana hamu kuliko sisi tuliokuwa tunakwenda, tulifikiri tungefika ema tukawasubiri watu. Tumefika, watu wamefika na watu wako na hamu ya kuona. Kwa kweli tuna kazi kubwa sana ya kuhamasisha. Vipaji vipo, lakini nani atawafikia kwa wakati gani? Kwa kweli Dodoma TV nilifurahi sana kwa sababu walifika wakafanya kazi kubwa nzuri sana.
Sawa.
Tulikuwa nao na mpaka tunapata washindi. Kwa kweli ni Mungu alitusaidia. Ni muda ulienda, lakini tulifanya vizuri zaidi. Na hivyo vipaji sasa wanavyotuahidi kwamba watakuja kufanya vizuri zaidi hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo kwenye tamasha letu la Asili Yetu Festival, na imani litakuwa kubwa na ni nzuri mno. Na linakuja kwa aina yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakwenda kama tunavyokwenda sisi. Watu wote wana shughuli zao, wengine wana mambo yao, lakini hili ni la aina yake. Na tunataka tutengeneze tofauti na matamasha yote yaliyowahi kufanyika.
Haya, tupo na majaji pia ambao walikuwepo kwa ajili ya kuchagua sasa na kuona je, kweli hawa washindi wameendana na kile ambacho sisi tunakitaka kwenye hili tamasha. Mmojawapo Bwana Elia hapa, yeye ni miongoni mwa majaji ambao walikuwepo pale. Mlikuwa mnazingatia hasa nini ili kupata hawa washindi?
Asante sana kwa ajili ya swali zuri. Kuna vitu vingi vya kuzingatia. Wachezaji wanapocheza, wachezaji ni wengi na wanacheza kwa aina zao tofauti tofauti. Lakini cha kuzingatia kwanza, moja, lengo. Tunakuwa na lengo la kuimarisha, kuona, kuhamasisha ule utamaduni halisia, utamaduni halisi. Lakini jambo lingine la pili ni jinsi gani ambavyo wanaingia kwenye ule mchezo, jinsi gani wamejiandaa, jinsi gani walivyo. Je, iko sawa sawa na vile ambavyo programu inahitaji? Kwa sababu lengo ni asili yetu, ile asili ni hiyo, ama wameweka vionjo vyao vingine na mambo mengine, vitu kama hivyo.
Kwa wewe ulivyoona siku hiyo, uliiona ile asili yetu?
Ya, ndio maana kuna washindi.
Mm.
Ya, ndio maana kuna washindi.
No.
Kwenye hivyo vikundi vitatu ambavyo vimeibuka vimepata ushindi kwa wilaya ya Chamwino, ni kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi kama jaji?
Asili yetu. Ya, kuna mambo kama mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni jinsi gani watu walivyouenzi utamaduni wao kwa njia ya vitendo, kiuhalisia, kimavazi, lakini pia wale waimbaji ni vile ambavyo ndivyo ilivyotakiwa kuwa na ilivyokuwa toka zamani. Lakini pia kuona kwamba wanajiamini kupitia utamaduni wao ambao wanauelewa, sio wanaigiza. Wapo na waigizaji pia, lakini hao ambao wanaigiza hawawezi kuwa washindi.
Mm-hmm. Sawa, tutakuja kuwasikia pia majaji wengine. Unajua kwenye shughuli kama hii kila jaji ana mtazamo wake.
Kabisa.
Kabisa.
Na kuna majaji wengine ambao wataingia hapa muda sio mrefu, nao pia tutawasikia walikuwa wakitazama vigezo gani hasa kuhakikisha washindi hawa wanapatikana.
Lakini kwa sababu pia timu ya Dodoma TV ilikuwa kule, mimi natamani pia tungekuwa tunatazama hapa kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Yeah. Mm. Yeah.
Bwana Noah, hebu tufanyie mambo.
Na tunaona hapo kile ambacho kilikuwa kikifanyika.
Ehe.
Hizi ni baadhi tu ya ngoma ambazo zilikuwa zikionekana hapo.
Jaji, unaweza kukikumbuka hiki kikundi hapa unachokiona?
Yeah, nakikumbuka.
Ni kinaitwaje na kilitoka wapi?
Hiki kinatoka, kinaitwa Mamba, kinatoka Dabaro.
Kilishinda?
Kilishinda
Kijiji cha Nayo.
Ala.
kijiji cha Nayo.
Sawa.
Yeah.
Tuko tunaona hapo pia wapigaji ngoma wengine ni wanawake na tunao majaji wanawake. Natamani pia kusikia kutoka kwa majaji wanawake. Jaji mwanamke hapo ambaye ulikuwepo, uje pia hapa na wewe tuambie ni nini ambacho ulikiona kama jaji kule na ambacho kilikuvutia zaidi, kwa sababu mimi naangalia hapa picha na ninaona kabisa kwamba kwenye hiki kikundi ambacho miongoni mwa vikundi walivyoshinda kuna kama kina wanawake tupu sijui.
Kina wanawake wengi, sijui ni wanawake tupu, hakukuwa na wanaume.
Ehe. Na wameweza kuibuka ushindi. Sasa tusikie pia kutoka kwa huyu jaji mwanamke pia atueleze.
Lakini mimi nafurahi kile ambacho tunaona huyo mama alivyokuwa akijidai pale kwenye stage.
Anacheza kwa madaha.
Anaimiliki ile stage alafu
Ni sehemu kati ya sehemu mbalimbali ambazo walikuwa wanazifanya, wako na wanaume
yeah.
Ehe.
katika lile kundi.
Okay.
Okay.
Ako ni kaki sehemu fulani kadogo kati ya yale.
Kadogo.
Aliyetukatia basi kachagua kipande hicho, inawezekana ndo
Yeah.
Inawezekana alivutiwa nacho.
alifanya vizuri zaidi.
Bwana Noah ndo alikuwa anakata hivi vipande, inawezekana Noah kuna kitu naye pia amekiona hapo. Mariam, ulikuwa unazungumza kuhusu jaji.
Kuna manyoya pale amevaa kichwani, lakini kuna zile shanga.
Mm.
Ukiangalia mkono wake ule mmoja amejifunga kama kanga pale, lakini amevaa kaniki.
Yeah.
Hebu tuambie hii katika kiutamaduni inakuwa inamaanisha nini jaji? Alafu kwanza tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Arafa Kinyunyu. Hii kaniki ndio asili yetu, yaani inaonyesha asili ya Watanzania.
Mm.
Hivyo pia kiukweli inapendeza.
Na tunaonaga kwenye mashindano kwa mfano ya muziki, wale majaji wanakuwa ni watu wanaofahamu vizuri muziki ama ni wanamuziki. Vipi kwa katika upande wa hizi ngoma za asili, ni mchezaji, mwimbaji ama unaifahamu vipi?
Kiukweli naifahamu, mimi mwenyewe ni mchezaji pia.
Okay.
Mm.
Ni miaka ya nyuma nishawahi kucheza hizi hizi ngoma za asili ya Dodoma. Kwa hivyo wanapocheza pia nasikia, yani nimeona kwamba wamefanya vizuri kwenye kabila la Wagogo.
Kwenye kabila la Wagogo. Aha.
Kwa tukiweka ngoma hapa sasa hivi kitawaka humu ndani.
Sana nitacheza.
Kwa mfano kwenye hiki kikundi, utuambie tu kitu gani ambacho kiliwapa ushindi?
Kikundi cha Mamba kilichowapa ushindi kiukweli wamevaa kiasili na wamecheza asili yao live kabisa, kwamba hawakuchukua kitu kingine tofauti na asili.
Kwa pale kilichokuwa kinazingatiwa ni namna ya kucheza na uwezo wa kucheza na kuimba.
Uwezo wa kucheza na kuimba na kulitawala jukwaa.
Aha.
Mm.
Na katika hilo naona umefanya kwa 100%.
Kabisa.
Ukiacha kikundi hicho cha Mamba, kikundi gani kingine ambacho kilikufurahi ama uliona walikuwa na hivi vigezo vyote ambavyo nyinyi kama majaji mlikuwa mnavihitaji?
Wow.
Kikundi kingine kinaitwa UWT na chenyewe kilicheza vizuri sana.
UWT si nani ya wanawake, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi
Mmoja wa wanawake.
Sasa hilo ni jina lao wao.
au?
Nimeshtuka kidogo pia.
Ni jina tu la kikundi chao. Yaani wao wamejiita hivyo, lakini hawana uhusiano wa kichama. Ni jina lao la kikundi. Inaitwa UWT Chiondo.
Okay.
Yaani Chiondo ni eneo wanalokaa, jina lao ni UWT la kikundi.
Okay. Mimi natamani nisikie kwa dakika chache kabla tujawaleta majaji wengine pia. Ulitoa maksi ngapi pale ili kuwawezesha kushinda? Kwa sababu tunajua kila mtu huwa anatoa maksi zake, kila jaji.
Kupitia kikundi hiki au na vile vingine.
Hiki hapa ambacho tunakiona.
Hiki hapa kilipata
Wewe binafsi za kwako kama jaji.
maksi za kwangu. Kwenye maksi huwa asili, lakini kwa sababu tuko kwenye mahojiano
Tayari umeshashinda.
Washashinda.
wameshashinda, walipata maksi 19.
Ya ngapi? Chini ya ngapi?
Yaani hizi 19 chini ya 100. Kwa hiyo hapo ndo tulipokuwa tuna, yani mtu alipokuwa amefikia hapo amefika zaidi ya wengine. Yeah.
Yaani mimi ninachomaanisha kuna ile kwamba si shindano wameshacheza pale.
Ndio.
Tunauliza sasa, Jaji Mariam umeonaje?
Ndio.
No, big no.
Anasema mimi no.
Lakini bado huyo mtu akashinda.
Sijui umenielewa?
Yes. Nimekuelewa sawa sawa, sawa sawa kabisa.
Ehe.
Sasa kwa hii hapa, kwa hii kinachocheza kwangu mimi kati ya zile asilimia ni asilimia 17, ambazo asilimia 17 kwa wengine zao zilizidi kwangu.
Okay.
Kwa wengine kwa hiyo wakapata ushindi.
Zilizidi kwao. Okay. Jaji huyu hapo kwa kifupi na ulitoa maksi ngapi?
Mimi nilitoa maksi 17.
Aha. Kwa hiyo mlinong'onezana.
Okay. Au mlinong'onezana.
Hapana.
Kuna watu watoa max 19.
Aha.
Baadhi ya majaji wakawapa ushindi.
Sawa sawa. Okay.
Sa tusikie pia kutoka kwa jaji mwingine, na yeye aje atuambie hapa ni kwa namna gani pia shindano hili limeweza kufanyika kwa wilaya ya Chamwino.
Kamesababisha ushindi kwao.
Kumbuka ni kuelekea Asili Yetu Festival na washindi wanatoka katika wilaya zote za hapa Dodoma, kwa maana ya Chamwino, Mpwapwa, Kongwa huko Chemba, Kondoa, kote huko washindi wataenda kupatikana na kila wilaya wanapatikana washindi watatu. Sasa baada ya vikundi vyote ndani ya wilaya wanapatikana washindi watatu. Kwa watatu tu kwenye watu zaidi ya 10 ni sio kazi ndogo. Ehe, ni lazima utumie nguvu ya ziada. Tuko na jaji mwingine, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Crescent Kazimoto. Yeah.
Jaji kijana kabisa.
Hivi kijana na hizi mambo za asili kweli jamani, au
Jaji kijana.
Ehe.
tumepigwa hapa?
Hapana, hujapigwa.
Ehe.
Na ni wajibu wetu sisi vijana kuweza kudumisha utamaduni wetu wa asili.
Unajivunia?
Yeah, na najivunia sana.
Moja ya kitu ambacho amekizungumza jaji mwenzako hapo pia, amekuwa jaji kwa sababu pia yeye mwenyewe anazifahamu hizi ngoma, amezicheza na hata katika kuchagua au kung'amua kwamba hawa sasa wanastahili ushindi, alikuwa anaangalia vigezo ambavyo yeye anajua kwamba kipindi kile sisi tunacheza, tuko tunacheza kwa staili hii na inatakiwa ichezeke hivi.
Ndio.
Wewe umewahi kucheza hizi ngoma?
Ya, ni mimi nimewahi kucheza hizi ngoma huko nyumbani. Lakini pia wakati niko shuleni tumeshiriki sana kwenye haya matamasha ya ngoma za asili. Pia zaidi nimewahi kuwa jaji huko shuleni. Na nakumbuka chuo pia nimewahi kuandaliwa tamasha na nilikuwa jaji pia.
Uko unacheza ngoma za kabila gani?
Ngoma za kabila ya Kifipa, yani huko nyuma. Lakini huku chuo wakati tunasoma pia tulikuwa tunashiriki ngoma mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia vipengele mbalimbali pia kuweza kumjaji mtu, kwa sababu tamaduni zetu au mfumo wetu wa maisha upo kwenye vipengele zaidi ya vitatu ama vinne. Tunaangalia lugha, ambapo kwenye lugha hapo tuna zaidi ya makabila 120, lakini tumeunganishwa na lugha hii moja ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo Wanaweza wakatumia lugha ya asili yao au ya Kiswahili, lakini pia tuna mavazi. Mavazi kila lugha au kila kabila wana mavazi yao. Lakini kwa kiwango kikubwa mavazi huwa yanafanana. Lakini tuna ngoma, namna wanavyocheza. Unaangalia wanavyocheza hivi, je, wana reflect ule uhalisia wa asili yetu au wa utamaduni wetu? Lakini kitu cha mwisho ambacho sisi tulikuwa hatukiangalii lakini kipo kwenye utamaduni wetu ni vyakula.
Wewe utamaduni umesoma eh?
Hapana, kwa sababu ni asili yetu, lazima upitie ya ujue.
Unajua kuna kikundi gani katika vyote ambavyo vilikuja pale kilikuwa kinakuvutia, lakini bahati mbaya majaji wenzio walikataa?
Ndio kikundi cha Yuda na kikundi cha Mamba Nai. Kikweli kwa upande wangu mimi walinivutia sana, na niliangalia aspect mbalimbali, nikasema kwamba mimi nikawapa big yes.
Majaji wakakataa.
Majaji sasa.
Wajaji wakasema no, lakini
No. Namuona jaji mwenzio anacheka sana hapo. Inaweza
anacheka kwa sababu ya ubunifu wao, kwa sababu walicheza kwa ubunifu zaidi mpaka wakapitiliza.
ukapitiliza.
Kwa upande wangu walinikosha, nikashindwa kucontrol hisia zangu, nikasema hawa ni big yes,
Too much is harmful wanasema.
Lakini wenzako wakakwambia hapana.
wakasema hapana.
Kilishinda kikushinda
Kilishinda, japokuwa kilishinda ndio, japokuwa kwa
kwa kazi.
Kwa mbinde.
mbinde sana.
Kwa nini unafurahi sana akizungumza hilo?
Nafurahi sana kwa sababu katika kucheza kwao walicheza kama yani michezo ya Yanga. Kwa hiyo walipofanya hivi huyu akachanganyikiwa.
Kama Mayele. Basi inawezekana wale waliosema big no walikuwa ni wa upande wa pili, wale wa
Walikuwa
Ya, walikuwa ni
hivi.
au walikuwa ni halali.
mashabiki wa Simba.
Inawezekana.
Ndivyo ilivyokuwa.
Inawezekana walikuwa upande wa pili kule.
Walikuwa ni mashabiki wa Simba labda.
Kweli eh?
Kilichokuvutia zaidi ni hiyo staili ya kucheza.
Hapana, sio staili ya uchezaji, ila ni ubunifu kwenye uchezaji pia, kwa sababu hata asili yetu pia kwenye ngoma kuna vitu inabidi tufanye ubunifu ili kuteka jukwaa, kwa sababu pia kipengele ambacho tulikuwa tunaangalia pia ni namna ya kuteka jukwaa.
Oh.
Sasa utatekaje jukwaa kama sio mbunifu? Kwa hiyo nilivutiwa na ubunifu wao, na kikweli mimi niliwapongeza sana.
Okay. Hongera kwa sababu pamoja na majaji kukataa, lakini baadaye wakakubali na kikundi chako kikashinda.
Ila inawezekana labda na wewe ni wa upande huo. Ndio maana pengine ulivutiwa sana.
Jamani, sisi ndo wananchi, na jana.
Basi nishakuelewa.
Sawa, tumebaki na majaji wawili. Majaji wawili, njooni basi kwa haraka haraka hapa na tumalizane na nyie pia kuhusiana na tamasha hili ambayo imefanyika, na baadaye tutahitimisha hapa na Mnyausi mwenyewe atuambie ni nini ambacho kinafuata baada ya Chamwino, tutakwenda wapi na baada ya hapo tutakwenda wapi, ratiba nzima ya mashindano haya ili kuwapata wale washiriki ambao watakuja kushindana sasa kwenye ya Asili Festival ambayo inatarajia pia kufanyika hapa Dodoma. Tuje tufahamu zaidi kutoka kwake pia. Haya, naona mambo yanaendelea kutengenezwa hapo vizuri ili tupate kuzungumza na majaji wetu hapa, na wenyewe pia ni wanawake. Nachofurahi kwamba kwenye hii kundi la majaji wanawake wamekuwa wengi zaidi.
Wamekuwa ni wengi.
Habari za asubuhi, umependeza.
Salama
Habari za asubuhi, karibu sana. Za Dabalo, kila kitu kimekwenda sawa. Washindi watatu waliopatikana wamepatikana kihalali kabisa. Kulikuwa na vikundi vingapi
kabisa kabisa. Jumla
vilivyoshiriki?
vilivyoshiriki vilikuwa vitatu tu, wengine walitoa udhuru, wengine walifiwa, kwa hiyo hawakufika kabisa.
Okay. Na ile asili ambayo tunaizungumza hapa, tumesikia pia majaji wengine ilionekana kwenye hivyo vikundi vyote vitatu.
Ndio.
Okay. Ni nini ambacho unatarajia kutoka kwa vikundi hivi ambavyo vimeshinda?
Natarajia vitafanya vizuri zaidi kulingana na ushauri tuliowapa, kwa vile vitu vichache ambavyo walikosea.
Kwa kumbe pamoja na kushinda bado mtu anaweza kushauriwa nini zaidi uongeze.
Aongeze.
Ndio.
Aha. Sasa sisi tunawapa majibu jamani.
Hapana, hatuwapi majibu.
Hapana.
Tunachotaka sisi wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kama mtu atasema labda nimeonewa kwa kitu fulani, lazima umwambie kwamba kaonewa, yani kashindwa kwa sababu ya nini.
Hebu tuambie kazi ya ujaji unapokuwa unajaji hasa vikundi pale vinacheza kwenye masuala ya utamaduni. Unajua wewe unajaji lakini kuna sisi mashabiki pia tunatazama. Yaani jaji unaweza kusema huyu ameshinda, sisi kwamba huyu jaji itakuwa anafahamiana. Mbona kile kingine ambacho hakijashinda ndo kimefanya vizuri zaidi? Sisi sasa mashabiki tunaotazama. Hiyo inakupa ukakasi, inakupa ugumu kwenye kazi yako ama ikoje hiyo kwako?
Hapana. Tunachokifanya kwa sisi majaji, wale wanaotusikiliza na wanaoangalia ngoma, wao wataona kama wamefanya vizuri zaidi. Lakini na sisi tuna jinsi ambavyo tunavyoangalia na vitu ambavyo sisi tunaviangalia kwenye zile ngoma. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni yale ambayo tunajua kwamba tunaangalia nini. Kwa sababu wao wananchi wanaweza wakaangalia kwamba wanacheza vizuri au wanafanya ngoma zao, labda sisi tunaona wamevaa vizuri. Mwingine anaweza akamiliki kwenye ngoma tu, akaangalia ngoma akasema ngoma zinaenda vizuri. Lakini sisi tuna vitu tunavyoviangalia kwenye zile ngoma za asili. Je, ule uasilia upo? Wamevaa nguo zao za asili, wamevaa vizuri? Ziko ni asilia kama tunavyotaka asilia sisi?
Au zimeongezwa nakshi kidogo.
Au
Yaani ni kwamba mlikaa kabisa mkakubaliana hili hili hili, haya haya ndo tunayatazama.
wamebadilisha? Ndio.
Mm.
Sasa wakati unaanza kuongea hapo nikawa najiuliza aisee, sasa inakuwaje eti unanijaji mimi nacheza kigogo alafu wewe unaongea hivi?
Yaani unavyoona tunavyoitwa majaji, hatuwezi kuitwa majaji tu hatujacheza ngoma.
Ehe. Ehe.
Kwa
Mm.
Okay.
mfano mimi ni Mchaga, nimecheza ngoma za Kichaga.
Eh. Si ndio maana aisee nimepata shida kidogo.
Na katika kucheza zile ngoma za Kichaga pia kuna sana sana tulikuwa tunaangalia uasilia wa Kichaga ni nini.
Mm.
Haya, tumekaa mavioni, unakutana na makabila mengi.
Ndio.
Hawa wanacheza ngoma zao, wengine wanacheza kigogo, wengine wanacheza labda wengine wafipa wanacheza kifipa. Yaani kwa hiyo unakuta unaelewa ngoma nyingi. Unakuta watu wanachezaje kwa sababu ni mpenzi wa ngoma. Unajua mpenzi wa ngoma anatamani kila ngoma aijue. Akicheza mpale na yeye atoke pale na acheze.
Nacheza.
Kwa hiyo tunaelewa kwamba ni kitu gani tunakiangalia.
Unawaambiaje washiriki? Naamini pia mtakwenda Usandawe kule.
Ndio.
Sasa unawaambiaje hawa wagogo wanaocheza ngoma za Kisandawe za Kirangi kwamba mimi pamoja kwamba ni Mchaga lakini nitatenda haki. Hii ngoma ya Kisandawe ikichezwa vizuri mimi naijua.
Nawaambia kuendana na nitakavyoangalia na kuendana na zile nani zetu tulizoziweka za kuangalia. Mgogo akiingia na nguo zake unajua kabisa asilia ya Wagogo ni hii.
Okay.
Nikiingia mie Mchaga utajua tu Wachaga wanacheza hivi na mavazi yao ni haya. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba ni jinsi gani wanaicontrol jukwaa, ni jinsi gani basi wanaweza wanacheza zile ngoma zao. Na Wagogo pia utajua kabisa Wagogo wanacheza hivi, nguo zao za asilia ni hizi, na ni jinsi gani wanasimama kwenye jukwaa na wanaimba. Je, wanaleta ule uasilia ambao tunautaka? Basi tunatupa kujua kabisa kwamba sasa hapa wako vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm. Haya.
Yule jaji kijana tulimuuliza hapa ni ngoma gani ama kikundi gani ambacho kwake kilifanya vizuri lakini majaji wengine walikataa.
Ndio.
Wewe nageuza hilo swali kwako.
Ndio.
Ni kikundi gani ambacho kwako ulikuwa unakiona hiki hakijafanya vizuri lakini wenzio wakakubali?
Kikundi ambacho hakikufanya vizuri
Kwako.
kwangu, kikundi cha Ndago. Of course kilifanya vizuri, lakini kuna vitu vichache walikosea vingi kuliko vikundi vingine. Lakini walichukuliwa wakawa washindi wakuja kushindana mashindano.
Uliumia.
Waliniangusha, sio kwamba niliumia kwamba kwa nini wameshinda, ila Yaani waliniangusha tu kutokana na vitu ambavyo hawakufanya. Lakini walicheza vizuri na kilikuwa zaidi ya vile ninavyowafahamu, kwa sababu wana watoto wadogo ambao wanawafundisha utamaduni wakiwa bado watoto wadogo.
Ulitamani wafanye zaidi.
Kwa hiyo atakapokuwa mkubwa ndo atakuwa anajua utamaduni zaidi, yani asili yake zaidi kuliko wale watu wazima ambao wamecheza.
Ah, kumbe wewe kikundi ulikuwa unakifahamu.
Ndio, nakifahamu toka muda mrefu.
Ndo yale yale shuleni, mtoto wa mwalimu ukifeli unapigwa fimbo nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa sababu wewe kikundi ulikuwa unakifahamu na unajua uwezo wao, sasa ukaona mbona wananiangusha hawa.
Ndio, ndio.
Sawa, sijui kama mnafahamu ratiba. Tumetoka Dabalo Jumamosi na ambayo ilikusanya kwa wilaya nzima ya Chamwino pale Msanga na Dabalo. Tukitoka hapo sijui tunaenda wapi kama mnafahamu ratiba vizuri.
Tunapotoka hapa, tumetoka Dabalo, kikundi nafikiri vikundi vinavyofuata ni vikundi vya Chemba.
Chemba ambayo itakuwa lini Chemba mnaenda?
Ndio. Alhamisi.
Alhamis itakuwa pale Chemba.
Ndio. Ndio itakuwa Chemba.
Na kwa hiyo vikundi vyote ndani ya wilaya ya Chemba makutano ni pale. Ni Chemba mjini au
Ni Chemba. Nahisi itakuwa nani mjini.
ni mjini? Mnyeusi mwenyewe aje atuambie.
Na aje atusaidie hapa kupata majibu yenye uhakika zaidi.
Aje atusaidie majibu yenye uhakika zaidi.
Yeah.
Tukitoka tumemalizana na Chamwino, sasa ni zamu ya Chemba pale. Na Chemba kuna makabila mengi ya pale Chemba, wakiwemo Wasandawe pia ambao ni ngoma zao mimi mwenyewe nimeshuhudia kuziona. Wasandawe wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo pia ngoma ya Wasandawe Chemba pia wako Warangi japo sio wengi na makabila mengine. Tutakwenda kufahamu ni wapi ambako mashindano haya yatafanyika. Umerejea tena na swali letu ni hilo tu moja.
Na ya Chemba tunachezea kwa Mtolo. Ya vikundi vyote vitakuwa pale kwa Mtolo, vitakutana vikundi vyote, tarafa yote ile tunakutana tunachezea pale kwa Mtolo siku ya Alhamisi asubuhi. Mungu akijalia ni saa 2 tunaanza, kwa sababu vikundi vitakuwa vingi kuliko Dabalo, na imani tutakwenda mpaka kwenye saa 11 au 12.
Jioni.
Ya
Taarifa zimefika. Na utaratibu wa vikundi kushiriki ni kwamba wanajiandikisha mapema siku ya shughuli, siku ya tukio, kwamba mnajua tuna vikundi vitano, au ni mtakao wakuta pale uwanjani wote watashiriki?
hapana, ni kwamba kwanza tunaandaa vikundi kupitia maafisa utamaduni. Chemba alikwenda tayari, tumeshafanya taratibu zote. Bahati nzuri vikundi kama sasa hivi nafikiri 11 asubuhi hii nimeambiwa, lakini vilivyokuwa vimejiandikisha vilikuwa 7. Kwa hiyo tunataka orodha ili tukitoka huku tunajua tuna vikundi kadhaa. Lakini haitakuwa dhambi kama tukikuta pale vikundi 15 ni vimefika havijajiandikisha. Sisi kwa sababu tuna nafasi hizo tunatoa na wanaingia na wanafanya michezo vizuri.
Tawapa nafasi.
Ya kuanzia hiyo Mungu akijalia ya Alhamisi, hata vingekuwa vikundi 80 vitacheza. Kwa sababu sisi shida yetu tupate washindi watatu.
Tutacheza.
Kwa hiyo watacheza, majaji watakuwa na kazi ngumu ya kuangalia vikundi vyote hivyo bila upendeleo, kwa sababu wanavyocheza mimi pia ni chief judge. Ndio mwenye maamuzi ya mwisho ya hayo mangoma wanayocheza.
Okay.
Ya tukiona umeenda hivi, majaji wamesema hivi, basi tunawaambia wale watu walioshindwa, bwana nyinyi mmeshinda.
Na labda kifupi sana kuhusu hawa majaji, mmetumia vigezo gani kuwapata wote?
Karibu. Naam.
Kwa sababu tunaona ni watu wa makabila tofauti tofauti, wana tamaduni tofauti tofauti.
Kwanza, swala la kwanza ni kwamba anajua taaluma anayoifanyia kazi, ndio tulichofanya kigezo cha kwanza. Ama ameenda kwenye kozi mbalimbali, kwa mfano kuna chuo kile cha Bagamoyo, BASATA wanatoa kozi mbalimbali, amewahi kwenda, na je anaitumikia huu ujaji? Je, amewahi kufanya popote? Tukipata reference hizo tunamchagua. Lakini ana katika moyo wake hiyo asili anaipenda.
Anapenda.
Yaani vitu vingine vyote tunaweza tukaviacha, tukakuta anaipenda hiyo asili ya ngoma zetu na akaijua ngoma zikichezwa ana hamasa kiasi gani. Lakini la mwisho zaidi, je, sio apendelei?
Nimeuliza hilo kwa sababu unaenda kuwajaji kabila la Wagogo, wewe ni Mchaga, ndio kidogo nilikuwa napata mashaka hapo.
Na yaani tumechukua makabila mengi au makabila yote kwa mjumuiko, bila kujali kabila gani.
Kwa hiyo kwenye hao majaji kuna majaji wa makabila yote.
Makabila karibu kila mmoja na kabila lake. Hatuko kwa ajili ya kuselect kabila moja kwa sababu tunategemea kuwa ya Tanzania nzima.
Yeah.
Sawa.
Tutafika kwa Wachaga. Mchaga anaweza kutueleza jamani, pale ule mlingo amecheza vibaya. Unaona, akawahamasisha majaji wenzake kwamba tunachezaga 1 2 3. Kwa ushirika ule tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi na majaji wakafanya vitu vizuri mno ambavyo havina tatizo lolote katika ngoma zetu za asili.
Sawa.
Sasa.
Na
Hongera sana kwa kufikiria na kuanzisha wazo hili.
asante sana.
Na umesema hapo kwamba mna mpango wa kufika mbali. Mimi nilikuwa nadhani ni Dodoma tu, lakini mna mpango kumbe wa kufanya pengine hii Asili Yetu Festival iwe ya Tanzania nzima.
Na tunategemea mwaka huu tutakuwa Dodoma. Kwa hiyo vikundi vya Dodoma vikae sawa. Lakini mwakani tutaangalia, tunataka tupanuke zaidi.
Okay.
Sasa tufanye kanda, mfano mikoa mitano. Tutakwenda katika mikoa mitano mpaka kuna siku moja tutakuja Tanzania nzima, lakini kila mwaka tutaongeza vionjo tunavyovifanya
Tanzania nzima.
Na baada ya Tanzania basi kimataifa.
na kimataifa zaidi, na tutafika kimataifa, na pia tukitegemea Dodoma TV kurusha kimataifa ili tupate kazi za kimataifa.
Inshallah. Tupo mtandaoni pia, tupo
Kila la heri.
Yeah.
mtandaoni na watu wanatazama kutoka kwenye mataifa mbalimbali huko kwa wa Marekani, kina Trump, kina Biden wanaweza kuwatazama tu kupitia goliveafrica.media.
Yeah. Asante sana.
Naam.
Wito wangu kwa Dodoma TV, kwanza tuwashukuru sana, na pia nihamasishe wananchi wanaoangalia Dodoma TV. Kwa kweli Chilihamonga, lugha ya Kigogo Chilihamonga, yani tuko pamoja. Kwa hiyo kama tuko pamoja, basi tuendelee kuwa pamoja katika Asili Yetu Festival. Asili Yetu Festival hakika faida yake ni kubwa mno. Tunaibua vipaji ambavyo wengine wasingeweza kuvipata, kwa sababu kama tulivyokwenda Dabalo ni kilomita 82 mpaka ufike Dabalo. Lakini licha ya Dabalo kuna watu kutoka hapa mjini, kuna watu wametoka pale kilomita zaidi ya 25 wanakuja kucheza ngoma.
Kutoka hapa mjini.
Kwa hiyo serikali haiwezi kuwafikia wale wote. Sasa kupitia hii Asili Yetu Festival tunaweza kufika mbali zaidi na tunaweza tukaviibua vikundi vizuri zaidi ambavyo hakuna mtu alikuwa anavifahamu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi, tuwe pamoja katika shughuli hii. Hii shughuli ni yetu, asili yetu. Tusisahau asili. Mwalimu Nyerere alisema siku zote kwamba yoyote, nchi yoyote au taifa lolote lisilo na asili yake ni sawa na taifa mfu. Kwa hiyo Tanzania tusikubali kuwa taifa mfu. Sisi ni watu ambao tuko sawa na tamaduni zetu tunazifahamu pia.
Sawa,
Yeah.
Asante sana na tunakutakia kila la heri.
tuwashukuru sana.
Asante pia, nashukuru sana.
Dakika 8 tumeiba za watu. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi tangu saa 1 kamili asubuhi.